Kimkakati wa maboresho ya bandari ya Tanga umefikia asilimia 94, bado asilimia 6 mradi huu wenye thamani ya shilingi ya Kitanzania bilioni 429.1 kukamilika. Tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, mradi huu utakabidhiwa rasmi kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Tayari mradi huu umeanza kulipa.
Leo hii tumeshuhudia kupokea meli kubwa ya kwanza yenye urefu wa mita 150 drafti 8.5. Hii ndiyo meli ya kwanza kubwa kuwasili katika bandari yetu ya Tanga, ambapo kama mnapofahamu hapo awali tulikuwa tunafanya kilomita 1.7 kutoka hapa tuliposimama. Meli hii imekuja ni kiashiria kwamba sasa ule mradi wetu ambao uliwekezwa kwa bilioni 429.1 na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mradi huu sasa umeanza kuleta matunda.
Bandari ya Tanga sasa imefunguka. Mteja karibu bandari ya Tanga.
Tunashukuru ushirikiano tuliopata kutoka bandari na mamlaka zote za Tanzania. Kwa ajili hii ni mzigo ambao tumeivutia kutoka bandari ya Beira, sio bandari ya Dar es Salaam. Ni mzigo ambayo ilikuwa inaenda bandari ya Beira, na tukamconvince huyo mteja, tukamshawishi leta Tanga. Akaogopa, tukamwambia usihofu. Amekuja, tukafanya ziara naye, tukaweza kumridhisha alete hiyo meli hapa. Na hii ndio meli ya kwanza. Tuna meli ya pili ambayo inaingia baada ya siku 15, na hii ndio mwanzo wa bandari ya Tanga kupanuka tena kuonekana uzuri wake.
Hakika hili ni la kujivunia. Pongezi kwa TPA, pongezi kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Asante Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee.